Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amepostiwa na Wasafi kuonesha furaha yake, alivyokuwa akionyesha furaha yake baada ya Yanga bwana kuwa amepata goli la kwanza kwenye mechi ambayo jana Yanga walicheza na Algeria. Of course ilikuwa ni mechi fulani hivi amazing sana. Watu walikuwa kila mtu ana matamanio yake. Simba walikuwa wanataka Yanga wasifunge, lakini pia Yanga walikuwa wanatamani wapate ushindi. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na matamanio yao. Sasa baada ya Yanga bwana kuwa imepata goli la kwanza, Diamond Platnumz alishangilia sana. Na ndo kitu hapa ambacho wameweza kuposti kwamba bwana baada ya Yanga kuwa imepata goli la kwanza lililofungwa na Juma Shaban, basi Diamond Platnumz furaha yake ilikuwa si ya nchi hii, ilikuwa ni furaha kubwa sana. Lakini pia watu wengine wanagusia kwamba hii TV ambayo Diamond Platnumz anaiangalia hapo, si ndio ile ambayo Mange Kimambi alisema kwamba imevunjwa na Zuchu? Sasa vipi? Lakini tu niwaambie kwamba hawa maboss, Zuchu bwana amevunja TV kweli, inakosekana sijui milioni 1 kwenda sijui milioni 2 kwenda kununua TV nyingine. Kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Mabosi bwana, pengo tu la milioni 2 na penyewe mpaka wasubirie sijui waendeshe kesi, no. Alafu kizingatia Diamond Platnumz aliyevunja ni mpenzi wake. Kwa hiyo maana yake ni kitendo tu cha kureplace chap chap, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kama leo hivi maana yake sebuleni pangekuwa hapana TV, jana labda pangekuwa hapana TV, maana yake hata mpira angeenda kuangalizia kwa jirani au vipi? Kwa sababu inasemekana kwamba alivunja TV ya chumbani, alivunja TV ya sebuleni. Kwa hiyo maana yake Diamond Platnumz asingeleta hiyo TV, maana yake asingeangalia mpira kwa burudani kama hivyo. Na pale nyumbani wakati wageni, watu wanaenda pale kwa Simba na nini, si unajua tena kukaa karibu na bosi muda wote, unaweza ukaambulia chochote. Kwa hiyo muda wote pale nyumbani hawakatiki watu. Kwa hiyo maana yake watu waje alafu TV hamna ite kavunja Zuchu. So nenda tu kuchukua chap chap jamani, mbona ni vitu vya kujiongeza tu haraka haraka. Haya. Lakini watu wanagusia hilo kwamba bwana hii TV vipi jamani tena muonekanaje wakati Zuchu alivunja. Hebu jamani tuangalie hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema leo anasema leo Yanga ushindi tunao. Huyu akaja akasema kwamba kaka vipi huko? Kwa sababu kwamba sema KTV kidogo tu nchi 12. Huyu akaja mwingine pia akasemaje huyo? Anasema kuanzia sasa afute jina la Simba, ole wake ajiite Simba, ni bora ajiite Chura tu. Bwana, kwa sababu Yanga bwana wanaitwa machura sijui ni nini. Kwa maana yake wanamwambia asijiite Simba. Asijiite Simba, ajiite Chura. Akaja akasema mbona shangilia kama ya kinafiki. Akaja akasema inshallah tutashinda. Kwa sababu kwamba jamani kumbe Simba naye ni Yanga. Akaja akasema Simba amegeuka jibu wa koko. Akaja akasema jamani kashangilia kama mbwa. Akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Simba kafata nini tena huku? Kwa sababu kwamba nashangaa Simba kula nyasi na chula leo. Huyo akaja akasema kwamba na ndio maana Zarina hamfokeagi Juma Lokole, anajua anajipatia ugali kupitia Zari. Huyo akaja akasema kwamba make kwanza mi hapa ni cheka pharmacy ala nini. Huyo akaja akasema mbona kama akaweka dash kwa sababu kwamba kamfata Zuchu, maana Zuchu ni Yanga siku zote. Kwa sababu kwamba mwambie kwa sababu kwamba si walisema amevunjiwa TV na Zuchu, sasa hii imetokea wapi tena? Huyo akaja akasema kwamba ndio atulie sasa, hatutaki nuksi. Mwingine pia akaja akasema kwani hiyo nayo ni information. Okay, kwa sababu kwamba Wasafi wote vyura, mtarudi na vikombe vya chai. Akaja akasema kwamba sawa kashangilia ila mabingwa ni Algeria. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo, aendelee kushangilia hivyo hivyo. Akaja akasema aendelee kufurahi. Kwa sababu kwamba haya, hiyo gari kaipaki pale Jangwani. Eti hiyo gari nenda kaipaki pale Jangwani. Okay. Huyo akaja akasema anajiita Simba ila ni chura. Huyo akaja akasema huyu naye andazi kweli. Kwa sababu kwamba kwisha chura, kilichobaki Ni medali tu ambao mnyama Simba kazivaa sana. Okay, kwamba kuisha chula, kilichobaki ni medali tu ambazo mnyama Simba kazivaa sana. Mwingine pia akaja akasema sasa hata haya bwana yameandika mambo ya kijinga kidogo. Pia akaja akasema kwamba jamani, tuliambiwa hii TV imevunjwa, kwamba bwana hii si miongoni mwa zile TV ambazo Zuchu jamani alivunja. Sasa inakuwaje tena zinaonekana? Akaja akasema hiyo sauti ni ya nani lakini nyie? Kwa sababu kwamba jamaa kama paka. Huyu akaja akasema kwamba kabanwa na mlango. Kwa sababu kwamba nyie, kwamba nchi hii yote ni Yanga au? Huyu akaja akasema siku hizi linalia kama mbuzi kubwa, jinga kwelikweli, linabadilisha timu, sio Simba tena. Anasema kwamba bora hata lijiita fisi tu. Watu wa Simba jamani wana makasiriko. Kwa sababu kwamba jamani mimi na nchi yangu bora tu kifo. Kwamba jamani mimi na nchi yangu bora kifo tu. Akaja akasema kwamba kumbe ana msauti mbaya hivi. Akaja akasema kwamba wanahabari ila ni kama machawa. Waigeni TVE, sio kila wakati mnatangaza habari za bosi wenu. Anasema kwani hapa haya bwana huyu ameandika kidogo vitu vikubwa kweli, matusi. So huyu hapa anasema lakini kwamba waige EFM au ETV, kwamba sio kila sehemu wanaposti habari za bosi wao. Okay. Kwa sasa kwamba Mondi Kabeti huyo, kwa sasa kwamba TV haijaangushwa kumbe bwana bado ipo. TV haijaangushwa bwana kumbe bado ipo. Huyu akaja akasema kwamba amshtue na Manara sasa. Kwa sasa kwamba kwisha kazi, kelele zenu mfungie vyula. Huyu akaja akasema kwamba nyie nao jamani. Huyu akaja akasema sio okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba huu jamaa naye kumbe uto kweli yani. Huyu akaja akasema kwamba huu ndio uzalendo sasa, Yanga for life. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi hii TV si ndio ile ambayo Zuchu alipita nayo, kumbe hawa wanatuchezeaga tu. Wanaona bwana kwamba watu bado anasema kwamba hiyo TV jamani si ndio ile ambayo walisema Zuchu kamevunja. Sasa inakuwaje tena ionekane tena ndani jamani, hao ndo wanatuchezea nini? Na mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kivumbi leo. Anasema mi chizi na Yanga. Mimi chizi na Yanga. Leo nasemaje? Kama wewe ni Yanga leo hakuna kulala. Yanga oye, Yanga daima, Yanga mbele, nyuma ni mwiko. Do. Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni